Kwanza kuweza kutoa shukrani kwa wakazi wa Kilifi, viongozi wa Kilifi na hususan watu wa Magarini kwa ukarimu ambao kwamba wameweza kutupokea nao, brigadia nzima ya ODM ambao kwamba tumekuwa tuko hapa. Tumefika hapa si kwa sababu nyingine zaidi, lakini kukumbushana tu ya kuwa hizi elections kuna umuhimu watu kuweza kutoka kwa wingi kuweza kupiga. Pili, election hizi pia vile vile tuwe na amani, tusiwe na bugdha, tusiwe na hasia za aina zozote. Tuna imani ya ushindi na lile ambalo kwamba tunataka kulitarajia sasa hivi ni kile kiwango tutakaowaacha wale wapinzani wetu, sio masala ya kushinda. Hiyo tayari tuko nao imani ya kwa ushindi tuko nao, kwa sababu tumezungumza na watu, tumewaelezea watu, tumeuza sera, sio kuuza chuki. Tumeuza candidate wetu, tumeuza sera za chama, msimamo wa chama, umuhimu wa sote kuwa katika chama cha ODM. Nashukuru viongozi wote kutoka pwani nzima na maeneo mengine pia ambao kwamba wamekuwa na sisi. Tumekuwa na msimamo mmoja, tumejigawanya, wengine wameenda katika maeneo mengine, wengine katika maeneo mengine, na tuko tayari, we are ready. Tukisema ODM tunasema tuko tayari, sio? Tuko tayari. Kwa hivyo nitamwacha Amina aongee, kisha kama mna maswali yoyote tuweze kuyajibu.
Kila sehemu ya Magarini, kila kitongoji cha Magarini, kila kichochoro cha Magarini tumeweza kukifika. Tumeweza kuuza sera zetu kama chama cha ODM na tumeweza kumuuza candidate wetu Harrison Garama Kombe kwa wananchi wa Magarini, na tunashukuru Mungu kwamba candidate wetu pamoja na chama chetu wananchi wa Magarini wameweza kukikubali na kuweza kumkubali, na sisi tumekuwa na siasa za amani. Kama mnavyojua, maybe sehemu zingine kumekuwa na mambo mambo hapa na pale, lakini hapa ndani ya Kilifi County, hapa Pwani, hapa Magarini hakuja kuwa na incidences zozote. Tunamshukuru pia Mungu kwa hilo. Watu wanafanya siasa za utu uzima, watu wanafanya siasa za kuuza sera, na sisi tunasubiri tarehe 27 Mwenyezi Mungu akipenda, kama vile Deputy Party Leader ameweza kueleza. Ushindi tuko na imani ya kwamba tuko nao. Maswala ni tunawaacha hawa wapinzani wetu na kura ngapi? So wasia wangu kwa wananchi wa Magarini ni kwamba tuweze kujitokeza kwa wingi na hiyo siku tuzidi kudumisha amani, kwani sisi sote ni wana Kenya, wana Kilifi County, na tunafaa tuwe tunapendana hususan huu wakati wa kupiga kura. Na tunashukuru pia chama chetu cha ODM, tunajua kwamba chama kiko imara. Tunashukuru viongozi wetu wote wenye ambao wameshikilia usukani katika chama cha ODM. Asanteni.
If I was the governor of Kilifi and such allegations came against me, I'll be strongly considering suing that gentleman who to me is what we call a former disgraced deputy president, nothing else. And again, by virtue of doing things like this, of course, he's just doing it so that his party can be able to be mentioned. Otherwise, was there any other reason to even mention that particular party? Apambane na Kindiki bana, achane na Mung'aro. Hata level yake sio ya Ruto wala ya. Unajua, angelikuwa lao na ushahidi fulani, angesema niko na ushahidi fulani. Sasa kama kila mmoja atakuwa anaongea vile anavyotaka kuongea, surely kisha sasa sisi tumjibu nini huyu jamaa? Kama tungelikuwa tuko na jaji, tungelikuwa tuna haja ya kutafuta kura kwa mawakili. Si tumekuwa hapa tukifanya campaign? Kuna mtu yote ambaye kwamba hajaona kwa tumekaa hapa tukaweka kita tukafanya campaign? Tena campaign zetu si za jambo lolote jingine. Campaign zetu ilikuwa ni kukumbusha tu watu, sababu watu washaelewa sera zetu. Swali ni wao sera zao ni zipi za ukabila, sera za kugawanya watu. Sasa wanaona hakuna nyingine isipokuwa ni sera za uongo. Mimi nimekuja na gari yangu ya kibinafsi, na wengine wamekuja na gari zao za kibinafsi.
Sawa, kama naibu tunaomba uondoe hizi, tunaomba uondoe hizi tetesi ambazo.
Sasa ukiwa mutamwaccuse Mung'aro, mutaka kusema yani wakati huo holiday and holiday, surely hakuna kitu kama hiyo. There is freedom of movement. Watu wanaweza kutembea, waweze kutembea vile wanavyo Wanavyotaka kuweza kutembea bila tashwishi yoyote. You can't tell someone who is a leader katika eneo hili ya kuwa kwa sababu kuna by election usiweze kutembea, surely. Lakini mimi kama gavana wa Mombasa natoa uhakikisho ya kuwa hakuna pesa ambayo kwamba ya kaunti iliyoweza kutumika, au waungwana wengine wote wametumia zao za mfukoni. Amina hapa ndio bosi wetu, tajiri yetu, pia ametoa zake za mfukoni. Hakuna story kama hiyo.
Na mimi nikatoa ya miraa.
Na huyu alitoa. Demokrasia inazidi. Unajua, lao ingelikuwa si maneno ya kutupa haya na maneno ya leso na maneno ya farasi yule ambaye kwamba anaaga dunia anapiga piga mateke, tungelikuwa tumeenda kwa salama zaidi. Lakini wazo tu kwa wengine ya kwa haya ambayo kwamba tumeweza kuyafanya katika eneo la Magarini ni kuwashukuru kwanza wenyewe wana Magarini, kisha kushukuru uongozi ambao kwamba ulioko Kilifi. Na hata mimi nilipokuwa nikifanya campaigns nilikuwa nikiona gari nyingine za watu wa vyama vingine, nimewaona watu katika mikahawa ambao kwamba wako katika vyama vingine. Siasa si chuki, siasa si hasira, siasa ni watu kuweza kuuza sera zao, kila mmoja auze sera zake. And please be there at the station when you're covering the winnings of ODM. We are inviting you in advance. And tungeomba pia tuwe na double screen wakati sisi tunashinda na hesabu kura zinahesabiwa na wale wengine wakisema sasa sijui allegations gani na gani. But I have faith, I have faith. Asanteni sana.
Asanteni sana.
So viongozi tukaeni kando kidogo.